Monday ukiamka tena, you are a productive citizen of the nation, yeah?
Yeah, man.
'Cause this is Rockers Nation with Iman Shatta Boy alongside.
Selector Munga.
It's a Friday thing and thing na tuliwa promise each and every Friday. Tutakuwa tunawaletea hapa fan wa Rockers Nation anakuja, tunapiga na yeye story kidogo, si ndio? Na sasa wa leo ameshafika. Master ni aje?
Mi niko poa.
Kabisa. Tuanze kwa majina.
Kwa majina kamili mi naitwa Alphonse Onyango.
Yes.
Yeah.
Alphonse Onyango kutoka wapi?
Okay. Mi nimezaliwa Siaya.
Siaya. Siaya ni kwa Orengo?
Niko Orengo.
Ah, ba. Siaya ni kubwa sana ndugu yangu. Wacha kunipima. Siaya wapi?
Siaya, Ugenya.
Ugenya.
Ugenya constituency.
Ugenya.
Yeah.
Alego ni wapi?
Alego pia ni constituency. Yeah.
Bado iko Siaya?
Yeah, bado iko Siaya.
Haziko mbaya. Village.
Village ni tuseme mahali inaitwa Ukwala Ward.
Wewe hujui kwenu? Wewe hujui kwenu?
Huko ndio kwetu.
Ati village inaitwa wewe una second guess home.
Aizi. Kwetu ni Ukwala, area yenyewe inaitwa Yenga.
Yenga.
Yeah.
Ba wewe sasa ni Wayenga. Babu yako ni Wayenga.
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Baba yako ni Wayenga.
Yeah.
Baba ya babu yako ni Wayenga.
Wote.
Si ndio?
Yeah.
Basi wewe ni Wayenga. Wachana Ukwala. Ukwala ni kubwa. Sasa hapo Yenga ndio home, yes?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Umesomea Yenga ama umesomea Nairobi?
Nimesomea Yenga.
Yenga.
Yeah.
Basi sasa wewe ni Wayenga. Wacha mambo yako ni vile umeongea Kiswahili mingi hapa na Kizungu. Kwanza salimia watu na lugha ya Yenga. Ambia watu wa mjamboni.
Amoso un duto jo Yenga.
Ehe.
Arwako we budho mas kawuono ni.
Kabisa. Umeileta mimi.
Kofit.
Amoso huu. Alafu wanajibu aje? Mimi nikikwambia Amoso huu unajibu aje? Ama hiyo ni watu wengi.
Ana amoso ni kama tu kusema nawasalimia.
Ni na okay. Saseni.
Poa.
Sasa unasema aje? Saseni na hiyo lugha ama habari yenu. Bado ni hiyo Amoso huu.
Sasa amoso, no, kama ni kusema saseni ni kusema nade.
Ehe. Nade.
Yeah.
Wanajibu ber.
Ber, yeah. Kumbe unajua.
Niko. Hatuko mbaya sana.
Unajua.
Hatuko mbaya. Umesema Yenga ndio mtaa.
Yenga ndio mtaa.
Sasa uko na jina ya mtaa yenye wacha sasa ya hiyo ya kitambulisho umesema. Kwanza ya kitambulisho umesema nani?
Kitambulisho mimi naitwa Alphonse Onyango.
Yes.
Yeah.
Wacha watu wa nyumbani wa Yenga wajue Alphonse ako hapa. Ndugu yangu kwa hiyo kuniambia ungekuja hapo useme unaitwa Alphonse, hawangekubali uingie.
Awangekubali.
Ningetafuta hiyo jina, mimi sijui Alphonse. Mimi najua jina tofauti. Anyway, let us talk about you as ukigrow up. Ni huko huko tu Yenga.
Mimi nimegrow up Yenga. Sija change mtaa kutokea primary school hadi high school yote.
Yes.
Nimekaa tu Yenga.
Shule inaitwaje huko yenye umesomea?
Bado ni Yenga tu.
Yenga Primary.
Primary and secondary ni Yenga. Labda college.
Wali ku zero graze. Yenga iko karibu na maji ama hakuna maji huko? Like lake. Iko karibu na lake kweli?
Unajua Nyanza kwote ni lake, juu Lake Victoria iko karibu na sisi.
Yes.
So
So fishing was a part of your life growing up ama mlikuwa mnalima?
no. No. Sisi tuko mbali kidogo na lake. So my part of life nilikuwa nasaidia tu mom kwa hustle to like.
Unajua nimefanya makosa, tunaongea hapa na Alphonse Kiswahili. But clearly hawa watu wa Yenga wanaongea Kizungu. Ninafanya makosa trying to talk to you in Swahili. I should be speaking the Queen's language. But anyway, so niambie kuhusu family, mmegrow up aje? Mmezaliwa watu wangapi home?
Okay. Mi nimegrow up, like, Yenga ndio kwetu. Na mi niko na baba mmoja na mama wawili.
Oh.
We are a family of two mothers, yeah.
Yes, two mothers. Your father was a polygamist. Na sio hii ya Jonasi.
Polygamist, yeah.
Very good.
So my mother was the, ndio alikuwa mdogo.
Oh, the second wife.
Second wife. So mi ndio last born wa second wife.
Ah. Hey. Si ulipendwa sana basi.
So kwetu kwa nyumba yetu tuko watoto wa sita.
All right.
Alafu huko kwingine tuko wanane.
All right. 14.
14, yeah.
Ni 14 si ndio?
Yeah.
Funny enough, Mimi nime grow up kwa polygamous family. Baba yangu alikuwa na two wives na tuko watoto 14 pia.
Hey, wow.
It's only that mi mama yangu alikuwa first wife.
Coincidence.
Yeah? Na nine brothers na wengine five. Tuko na similarity mi na wewe.
Ni ukweli.
How was it growing up in a polygamous family?
Ilikuwa tu poa juu dada alikuwa ni mtu anapenda kila madhi. Mamangu na mama yule mkubwa alikuwa wanapenda wote, sio alikuwa na jaribu kubalance kote.
Yes. Kubalance. Amazing. Na nyinyi kama siblings mli grow up aje?
Sisi
Nyinyi wote 14 watoto sasa. Mlikuwa tu poa?
tulikuwa tu poa tu.
Eh. Hamkuwa mnabishania food.
Just, I was the smallest. I was the smallest, so hapo kwa food nilikuwa nakuwa favorite, na favored kidogo.
Oh.
Yeah.
Madhe anaamua, please, nyinyi muende mpambane huko, hiyo ni ya mtoto msiguse. Na all right.
Yeah.
Na masomo ilikuwaje?
Masomo nimesomea Yenga high school, primary nikamaliza tena nikajoin Yenga secondary school.
Yes.
Yeah.
Nice. Sasa ukisoma ulikuwa na plan kukuwa nini kwa life?
Sa by the time nilikuwa primary nilikuwa na visions kubwa kubwa, unajua kama kawaida.
Yes.
Nilikuwa naona wengine wakidrive magari, naambia huyu ni daktari. Sasa nilikuwa natamani kuwa kama daktari hivi.
Ah, beautiful.
Sasa kufika high school ndio nikaona tena imekuwa ngumu kidogo.
Kwa nini? Kwa nini imekuwa ngumu?
Sasa si, zile courses zenye walikuwa nasema lazima ufanye ndio ukuwe daktari, ndio nilikuwa naona kama tena ni zinanizoea tena kufika hapo.
Ni balaa. Hauzitaki.
Kitu kama hiyo sasa.
Ah, all right. Aya, so transition yako ya kutoka Yenga kuja Nairobi ilikuwaje?
Nairobi nimekuja 2024 Januari.
Aya.
Yeah, sijakaa sana.
Nairobi imekuja tu juzi.
Juzi juzi tu.
Ala. Aje.
But nilikuwa nimetembelea ni bwana wa sistangu.
Ehe.
Nilikuwa nimemtembelea, alikuwa anaishi tu hapo Mlolongo. So kumtembelea ni yule msee alikuwa na job tu ya tuseme ni contract tena inaisha tena anaenda kwingine.
Okay.
So vile mimi nilimtembelea, contract yake ilikuwa imeisha, akaamua kuishia. Mimi nikamwambia bwana, mimi nabaki tu hapo Nairobi. Hata kama sijui mtu yeyote, mimi nabaki tu hapa.
Uje Mlolongo sio Nairobi kwa taarifa yako.
Sasa kwa taarifa, nilikuwa nimeanza kuishi na Mlolongo tu hapo, ni mtaa yangu nilikuwa nimeanza sasa.
Yes. Ala, umetoka Yenga all the way to Machakos County.
Yeah.
Alafu yeye sasa yeye contract yake ikiisha alikuwa anarudi ushago.
Sasa si unajua ni yule mtu anaitwa tena kwingine. Alikuwa amerudi Bomet.
Eh. All right.
Yeah.
Ukamwambia Bomet siendi.
Mimi Bomet siendi.
Eh, Kablong.
Juu kuna vitu nilikuwa na target na nikijaribu kufikiria kama zinaweza work ushago na naona kama haziwezi work.
Hizo vitu gani?
According to my talent yenye niko nafanya saa hii sasa.
Eh. So ulikuwa na target nini? Tunaingia hapo kwa talent sasa.
Unajua nikiwa home nilikuwa nasikia, we, ukienda Nairobi tu na ukuwe sasa comedian vile sasa mimi ni comedian. Yeah. Ukienda Nairobi utapata opportunities mingi juu huko kuna mapromoters nini na wengi pia utafanya nao makolabo. So mimi nilikuwa naona Nairobi ndio the best place to be.
Yes. Ah.
So nikisikia huyu jamaa anasema ati turudi Bomet juu huko ndio contract amepata. Nikamwambia wewe na enda tu peke yako.
Sasa anaenda peke yake akuache na nani, akuache na nani Mlolongo?
Sasa hiyo nyumba alikuwa amelipia mwezi moja. Akaniacha na alikuwa na vitu pia alikuwa amenunua kidogo. Alafu sasa kuna best yake alikuwa kando jirani tu. Akaambia best yake kaa na huyu kijana, we mguide guide hivi hivi na hivi, mali unapata kawera kidogo we pia muite. So alikuwa ananiitia tu places kama hizo.
Ni watu wa Yenga wanakupigia wamekusikia kwa redio. Waambie wangoje. Ehe.
So vile aliniacha na huyo kijana, huyo kijana pia kwa mbaya sana. Sasa tulianza tu na hustle hustle za mjengo. Si ati nini tulikuwa tumeanza na hapo sasa.
Yes.
So alikuwa ananiita mahali tunapiga piga kidogo, tunapata ya siku tunasema iko hivyo sasa.
Yes. Yes.
Tulisukuma sukuma, nikasukuma kitu kama mwezi moja. Hata hiyo mwezi pia nilikuwa nimeshindwa kulipa rent juu sikuwa nimeshika mtaa vizuri.
Eh.
Hata kuna time tena nikalala lala nje kidogo lakini nikarudi.
Walifunga hiyo keja ilifungwa.
Ilifungwa at the end.
Haya. Itakuwa tena sasa hakuna home.
Hakuna home.
Eh.
Sasa Ilikuwa kitu kama wiki moja. Juu ilikuwa around 28th.
Yes.
Sasa landlord alikuwa shaniambia bana, hii nyumba tutafunga, hii nyumba tutafunga. Kila siku namwambia tulia, kuna mahali nategea, kuna mahali nategea. Sasa ikafika dakika ya mwisho akaifunga. Sasa mimi nilikuwa naambia mabeshte bana. Unajua kuna mabeshte kama wawili watatu nilikuwa nimejuana na wao. Naambia bana, keja yako iko aje? Ati leo wewe unaweza kaa mtu. Naenda kwa mwingine tena kesho. Huyo jamaa anajipanga na mambo zake, ananiambia leo naye siko poa. Tena najipanga.
Pole.
Tena najipanga kwingine. So imekuwa hivyo hadi kuna time tena nilishindikana juu mwingine ananiambia leo siko poa, mwingine pia ananiambia leo nimepangana na mama. Sasa iko hivyo. Sasa mimi nikashindwa niende wapi. Hadi kuna time sasa nikatulia mahali kwa kibanda tu nikajiseti, lakini thank God asubuhi ilifika tu fit.
Kabisa. Na hiyo haikukuonyesha urudi Yenga. Hukujiambia Yenga mimi kwetu mimi ni last born. Si shauti wangu napendwa. Haukufikiria kurudi Ocha?
Hiyo hard life nilikuwa nimeshaiface mahali college mahali. Sasa nilikuwa nimesha jua jua kidogo. Unajua college ukiendanga kuna time tu madhe anakutumia hata 50 bob anakuambia nishakutumia pesa. Sasa kuna time tu nalala tu hivyo tu. Sasa nilikuwa nimezoea hiyo maisha.
Oh, ulienda pia kole?
Kole pia nilienda.
After high school?
After high school, yeah.
Ulikuwa umeenda kusomea nini kole?
Nilienda kusomea business management.
Oh, nice.
Yeah.
Wewe ni mwanabiashara sasa. Ala. Jina sasa ya usanii Tezz Montana. Hiyo jina ilitoka wapi?
Tezz Montana. Unajua kwanza nilikuwa msanii, nilikuwa naimba. Sasa nilikuwa naimba.
Aya. Unaweza imba?
Naweza imba vibaya.
Muziki aina gani?
Naimba Afrobeat.
Ehe.
Hizi design tu ya kina Willy Paul na Otile.
Ala. Nikafika ni waangala.
No, no, no.
Bana tuchukue ile itakuwa uruto itakuwa aje? Tupige hapa saa hii uende nayo mbaya.
No, no, no. Mimi ni msanii wa secular.
Yes.
Yeah.
Aya. Mimi nakujua kama comedian.
Mimi ni comedian. Si unajua kwa entertainment industry ukifix mahali ingine pia inajipa tu. Hata comedy ilikuwa second thought, ilikuja tu baadaye baadaye juu kuna msee wangu tu alini advice bana, wewe vile unafanyanga watu wacheke. Mahali tu hata kwa kikao tukipiga mastori watu wanacheka, wewe unaweza make hii kitu ikuwe kitu kwa art, unaweza iweka mahali ingize do. So mimi nilianza tu comedy after tuseme tu immediately after 2 years vile nilijoin college, ndio nikaanza comedy.
Mbona uliacha kuimba?
Kuimba niliona ni sijaacha, lakini ilikuwa so expensive juu unatoa wimbo moja, labda tuseme umetumia 3K ama kutoa audio, tena video umejenga msee kitu kama thao akusaidia na kamera juu editing najua.
Yes. Ulijulia pia editing?
Editing nimeangalia tu kwa video za wasee na ku experience like mimi tuseme tu mimi nilikuwa naangalia tu video za watu nasema si kitu inaweza fanywa hivi na ifanywe hivi na it make sense.
Ala.
So kuanza kujua jua kidogo, alafu nikashikana na watu wawili watatu pia walikuwa wananipea advice vile inafanywa.
Yaani umetumia mtandao kujitrain kuedit.
Yeah, mtandao.
Sasa unaweza edit video.
Vizuri sana. Mimi ndio na edit. Hata video zangu mimi ndio na editing.
Ala. Ala. That's challenging, yeah? So unaweza ingia tu mtandao ulearn kuedit.
Niliingia kwa mtandao, nilikuwa naangalia tu video za wasee.
Unasikia selector?
Au.
Unasikia?
Au.
Boklati. Endelea. Ehe. So hiyo after kuimba ukaona it's too expensive.
It's too expensive juu kutoa wimbo alafu naweka na hiyo wimbo labda sasa haijagonga hata unajua sasa bado niko na subscribers wachache. Inafika tuseme ni 1000 views. Na unajua wimbo huwezi toa kila siku tena after tuseme 1 month ndio unatoa wimbo ingine. Sasa alafu naambiwa YouTube lazima ukuwe na 4000 watching hours, itawahi fika kweli? Sasa hapo ndio nikashindwa, hii kitu ni kama haiwezi make. Alafu jamaa vile alinipea advice bwana nianze comedy. Na nikaona comedy ni kitu unaweza anza na simu na upige kila siku unaweka moja moja ama mbili mbili.
Yes.
Na ita grow channel yako ita grow kwa haraka.
Na hiyo jina Tezz Montana ilitoka wapi?
Sasa jina ya Tezz Montana ilikuja wakati nilianza comedy.
Ehe.
Sasa tulikuwa tumekaa tu mahali tuna best yangu fulani tuko Kisumu. Mwenye tulianza naye comedy.
Ulirudi Ocha?
No, si kurudi Ocha. Ocha ni Yenga.
Oh, bado ukiwa kole.
Kole sasa ndio tulikuwa Kisumu, nilikuwa nasomea Riat.
Ah.
Riat ni Kole hapo Kisumu.
All right.
Sasa nilikuwa na best yangu akaniambia bana mimi pia naweza piga comedy. Sasa akaniuliza sasa tuanze jina gani? Mimi nikamwambia Kuna movie fulani nilikuwa nimewatch tu ya DJ Afro inajiita Tez. Mimi acha nijiite Tez.
Alright. Ehe.
Yeah, sasa mimi nikamwambia mimi acha nijiite Tez.
Ehe.
Ilikuwa Tez Comedy. Sasa nikajiita Tez Comedy, nikaanza hivyo, nikaanza hivyo. So after relocation from Kisumu nikakuja Nairobi, nikabaki peke yangu without huyo jamaa.
Yeye alibaki Riyadh.
Akabaki Riyadh. Sasa mimi nikakuja Nairobi.
Ehe.
Na nikasema hii kitu lazima iendelee juu ni mimi ndio creator, ni mimi ndio creator na mimi ndio editor na siwezi ilalisha.
Yes.
Sasa hapo ndio nikaongeza hiyo jina ya Tezz Montana na ikakuwa hivyo.
Montana ni nini?
Montana tuseme no.
Hukufikiria tu kitu kwa hewa?
Niliingia Facebook, nikaandika jina Tez. Nikaangalia wenye wanaitwa Tez Facebook na hivyo hivyo tu nika scroll scroll hadi huko chini. Kuna mahali nikafika nikaona jamaa anaitwa Tezz Montana mahali. Na huyu jamaa ako na followers si wachache, si wengi.
Ah, okay.
Sasa nika fix na jina yangu.
Nice. Perfect.
Yeah.
How has it been? The comedy journey?
The comedy journey, so vile nimefika Nairobi, hapo ndio nimegain a lot of so many followers na nimegain experience a lot juu nime interact na watu wengi. Nime interact na comedians kama MC Exodus, nisha interact na macomedians wengine kama Boise, kuna jamaa anaitwa Boise, kuna jamaa anaitwa Holy Witch Kenya, huyu mganga nisha meet na wao. So nimegain a lot na nime experience mingi sana. Na hapo Mlolongo pia tumejenga team ya Mlolongo Actors na tunajisukuma sisi wenyewe.
Yes. Nice.
Yeah.
Tukirudi utaniambia about it. Ni akaunti yako gani imegrow sana? Facebook, TikTok, Instagram, YouTube?
TikTok. Yeah.
TikTok sasa iko na watu wangapi?
TikTok sasa niko na 164,000 followers. Yeah.
Perfect. Tunaomba sasa YouTube ifike hapo, si ndio?
Tunaomba sana.
Si ndio?
Kabisa.
Acha tukule mziki kidogo, tukirudi utuambie tena sasa what inspires you sasa unatengeneza comedy. Unafikiriaga nini? Kuna maskiti zako na watchigi na cheka usiku. Wewe huwezi jua saa 8 usiku saa ile sina usingizi. Tunawatchigi maskiti zako zingine, sijui umeenda kwa hao na kamdem. Oh, best ametokea.
Good. Kumbe ni follower wangu.
Mbaya.
Nashukuru.
Si ndio? So tukirudi we talk about what inspires you while you're doing this comedy, si ndio?
Yeah.
And where you see yourself in the future.
In the future.
Au sio?
Yeah.
Keep it luck. Ladies and gentlemen, as you can hear, that is Tezz Montana all the way from msema Yenga.
Yenga. Yeah.
Yenga, all the way from Yenga to here ndani ya Rockers Nation, because hapa tuliwaambia ni nyinyi na sisi, yeah? Keep it luck. Let us get back to the conversation we are having here with Tezz Montana. Jina yake ya Kilami imekataa. Baba ni nini? Haya, Tez.
Yes.
Hiyo jina yako ya kizungu mimi imenikataa.
Tezz Montana ndio jina yangu juu hiyo sasa ndio kila msee anajua.
Si ndio? Bas. Sasa umesema ulipelekwa Riyadh na wazazi. Wewe ndio last born. Umepelekwa Riyadh usomee business management. Eh? Umegeuka umekuja umeambia wazazi mimi nataka kufanya comedy. Walipokea aje?
Unajua mama yangu anasemanga ati do what you can do as long as ni kitu ina make, yani ina make sense.
Yes.
Na si kitu ina involve in crime. So the moment nilianza comedy si ati alijua, hakujua.
Yes.
Baadaye baadaye kuna marafiki pia wenye wanajua mama yangu, tuseme mambo na iPhone, mambo na simu za mtandao hawajakuwa nayo. So marafiki zake wenye wako na simu za mtandao ndio walimwambia. Kuna time huyu kijana wako ona vitu kwa anafanya huko ni Nairobi nini. So yale alibambika juu home kuna wenye wananitambua. So analetewanga tu habari. So alibambika sana. Na si ati business management so ni kitu niliacha ama ni nini? Tuseme tu kumaliza shule.
Yes.
So after form 4, so unajua kutafuta life pia lazima uanze na mambo zingine.
Na masibling,
Na sibling zangu
mabro sasa na masis hiyo ukisema wakati unaanza comedy sasa au wanaireceive aje?
wote.
Unajua pia wanakuona kama ndugu yao mdogo. Si ndio?
Yeah.
So hakuna mwenye alikuwa na ngori anasema, wewe ulipelekwa college ukasome. Ama kuna wenye pia wako kwa hiyo industry ya comedy?
Aizi. Tuseme si wengi wanajua mambo na online. Si wengi. Brother yangu mkubwa mambo na online ajui. Yeye pia aliambiwa tu the same vile mamangu aliambiwa. Haya, brother yangu sasa mwenye sasa hii tuseme ni mwalimu Huko side za Western. Yeye ndiye anajua, alafu na brother yangu. Sawa, ma brothers wangu kama wawili ndio wanajua.
Yes.
Na walibambika sana, na wanaonanga wana comment kila kitu. Mimi naonanga ma comment zao kila siku.
Ah, perfect.
Yeah.
That's beautiful, yeah? Familia ikisupport, ukiamua kufanya usanii, familia isupport. It's a beautiful thing.
Yeah.
Saya, na sasa hii shughuli tulipatana na wewe ukifanya, hii shughuli unafanya huko mtaani, ulianza aje?
Sasa unajua wanasemanga ukiingia jiji huwezi tegemea ati sasa ile talent yenye imekuleta kama ni mwanamuziki ama ni comedy, hiyo ndio itakupea do immediately.
Yes.
Lazima uanze somewhere. So mimi nimeanza somewhere na hiyo ndio life nimechoose, like si ati nimechoose, maisha ndio imenipeleka hapo sasa.
Yes. Yeah. Yes. Do you want to talk about it?
No, no. No, like, but chenye mimi ningeomba tu.
If you talk about it, you empower others. Unajua hii life, mi naambiaga watu, mi nilikuwa makanga. Unaona? Mi nilikuwa makanga. Ndio ni try ku make life. Lakini sikujiambia sasa mimi ni makanga hapo ndo mwisho yangu. Nilikuwa natokaga kwa basi, nilikuwa naendanga na basi za Migori ama Homa Bay. Si ndio?
Yeah.
So tunaenda usiku tunarudi mchana. Unaona? Tunarudi mchana tunafika tena huku usiku. Okay? Asubuhi na sasa hiyo tukirudia usiku siendi usiku tena, navuka siku moja ndio asubuhi niende shule college nisome. Nalipa college na nini? Hii pesa nimechukua kwa basi. Unaona? Nalipa. Jioni ikifika nikitoka kwa class narudi tena country bus. Unaona?
Yeah.
Napanda basi naenda nao tena Sirare. Unaona? Narudi tena nayo the following day. So leo niko class, kesho siko. Juu niko kwa barabara nikirudi. Unaona? But kwa hiyo basi na make kama 2000 daily.
Okay.
Unaona? So hiyo pesa na make kwa hiyo basi ndo nalipa nayo college. Unapata? So bado nimefanya kazi kwa car wash, nimefanya kazi kwa kinyozi. Sikuwahi jiambia ati juu niko hapo, hiyo ndo mwisho yangu. No, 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 no. I know where I'm headed. Na hapa niko is just a means of me getting to where I want to go.
Yeah. Yeah.
Una get? Yes. So hizo shughuli unafanya huku kando, vile tu umesema bora ni shughuli ya ukweli. Si ndio?
Yeah.
Upigi mtu dhuluma.
Yeah.
Keep doing it. You know?
Yeah.
Bora you never lose focus of who you are and what you want to become.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Ni ukweli.
What are some of the challenges you meet sasa unatengeneza content yako?
Some of the challenges, first of all, we don't have good quality camera. Juu tunatumia simu zenye tuko nazo. Na tukicheki wengine vile wanatoa videos na iPhone. Inanifanyanga siku moja nitamani atakuwa na iPhone. Yeah. So kamera tuko nayo poor camera, but najaribu tu nayo. Haya.
Acha nikupatie siri before hata uendelee. Unaona kwa the world of content, People have never cared about the quality of the content in terms of shooting. Okay? People care about the content itself. Wacha nikupatie example. Hii Kenya video ngapi zimetrend unajua? Mingi sana.
Mingi.
Si ndio?
Yeah.
Zile umeona zimetrend ama watu wametrend kama Githeri Man, si ndio?
Yeah.
Kama yani zile vitu zimetrend saa hii. Hii Kenya zile unaweza hesabu useme hebu nipatie video 5 zimetrend Kenya, uhesabu. Okay?
Yeah.
Unataka kuniambia zote zilikuwa zimeshutiwa na simu kali?
No.
Unaona?
No.
It's not about the phone quality. It's about the content quality of the video itself. Una get?
Yeah.
So usiwahi feel juu ati bado hujapata hiyo simu kali zaidi, content yako iko na issue. People are in the business of consuming content. Okay?
Yeah.
Sio vile umeshoot.
Okay.
Because watu wana understand, sio kila mtu ako na uwezo wa kununua kamera iko na ina shoot 8K ama 4K. Unaelewa?
Yeah.
It is your content that matters. Not the quality at which you shot it. Fanya tu research yako. Angalia zile video zimetrend Kenya. Ni mtu alichukua tu simu from nowhere, akarekodi hivi vitu kwa barabara ngori ikifanyi.
Ikifanyika.
Unaona? Na kasimu gako na video inasambaa. Ingia TikTok, tafuta trending videos. Angalia kama zimeshoot na hiyo video unasema hiyo quality. Sijui video kwa podium ya wanasiasa ile trend. Mtu alitoa simu kwa crowd akarekodi hivi. Kasimu kake hapo. Video ina trend.
Na trend.
It is the content, not the quality of the video at sijui 4K, sijui 8K.
Is the content, okay?
Yeah.
Concentrate on the content. The content will get you that video that you're looking for.
Content, yeah.
That camera you're saying you're looking for, the content will give you that.
Okay.
Unapata?
Napata.
Yeah, usiwaje ambia ati juu sina simu ina shoot 8K ama nini, content yangu itaenda. Hizo unashootigi zinapata over 100,000 views. Unawangu umetumia simu tofauti.
Ni yetu tu.
Na alafu.
Ile chenye nilikuwa naangalia ni to move in another level.
Yes.
Like si unajua for you to hata kutupata promotion zingine kubwa kubwa, mtu aone video zako ziko much serious, labda aangalie quality of the video, labda atembelee nini profile yako nini, ndio atakujua kumbe ni msanii mwenye amefika na another level kufanya promotion. Juu unajua sahii mali nimefika hata bado promotion hata moja bado sijapata, nikusaidia tu mabeshte tu.
Yeah. Inakuja. Trust me, eh? Si umefika Rockers Nation.
Yeah.
The moving forward zimeanza kuja sasa.
Yeah.
That's it. Okay? Ukiwa umefika hapo zinaanza kukaa sasa.
Nimefika.
But wewe jua it's not about the quality.
Yeah, hapo nime understand.
Mimi nikikaa hivi leo nione content yako inibambe. Nataka upush product yangu. Nitakubali hata hiyo simu. Nitasema huyu mjamaa kuna content poa. Si huyu jamaa kamera yake ni poa. Yes, quality will help, yeah. Vile unasema. But as long as the content is catchy, you worry about that.
Discuss, yeah.
Zingine zote zitajipanga. Unapata, eh?
Nimekuelewa.
Eh. So sasa unatengeneza content, talking of content, eh?
Yeah.
Sasa unatengeneza nini yo kuinspire? Unafikiria ngaje? Sasa una come up na ka idea, ka skit, mshoot.
Ideas zingine zinakaa mingi tu. Unajua niko na msee mmoja mwenye huwa na look after. Huyu Boizi, sijui kama unamjua. Huyu jamaa anapiganga skit the same vile napiga. So mi huwa na watch video zake most na napata ideas zingine hapo. Alafu zingine tu ni zenye na create tu. I do create problem and nakaa chini na team yangu na wananipea the solution. Problem like tuseme unajua mimi napenda sana mambo na madem nini nini. So problem is like
Oh, ngoja. Kwa content ama kwa maisha?
so kwa content. No.
Tez, fafanua. Mungu umesikia kitu Tez amesema.
Hapo ni
Umesikia?
Unapenda sana vitu na madem. Kwa content ama kwa maisha yako?
Ni kwa content. Ni content. Hata in real life, by the way, mi ni msee mshy, sipendi hata mademu.
Yes.
Ya, ni kweli.
Hapana, hapo umeharibu.
Hapana, like si focus na mademu sana juu najua what ni mali na aim. So na mali na aim like naangalia what I have not achieved na mali nimefika.
Una aim wapi? Yes.
So hiyo bado inanipeanga like naonanga kama mademu atakuwa ni kizuizi kufika pale.
Wewe ongea tu hivyo. Tayari kuna mademu wawili wametuma message wamesema walisoma na wewe Riyadh. Mmoja aitwa Brenda Mchersi.
Ala.
Amesema alisoma hiyo college na wewe. Unaona, eh? Kuna mwingine pia ametuma message amesema hiyo aya huyu mchali tulikuwa naye college pamoja kwa group ya Rockers. Unaona? Na wewe uko busy hapo unasema oh sijui iliiva ikapoa.
Time itakaa, unajua time. Si hata wewe kuna time tu bado ulikuwa umeavoid many things na ukafocus like.
Yes. Ni ukweli. Mimi siku avoid bro, mimi nilioa nikiwa 18 years. Kikariramba.
Yeah, si ndio lazima.
Si ndio? Ah, perfect. So hii journey, eh? Of course vile unasema bado ma endorsement hazijaanza kukuja, but tuna hope zitakam, si ndio?
Yeah.
So what keeps you going? Mbona hujaifika point ukasema ah, hebu acha nirudi nifanye ile business management nilisomea? What keeps you going in the comedy industry?
The comedy industry because wenye wamekuwa success nikiwaona nikiwajua, mbogi yangu kama tuseme for example MC Exodus.
Nini ukupush daily, eh?
Tumekuwa na jamaa tu tukishoot content hapo umoja tu. Umoja inako. Na in the next 1 month 2 months jamaa ametambulika, anafanyiwa mashow nini nini kila mahali, Obina show wapi. So mimi nikaona tu jamaa anani inspire. Alafu my problem also, wajua ukiwa na mashida Na uko na kitu unaweza fanya itoe hiyo, iondoe hiyo shida. Na you, something like that, like what you can do best. So comedy is what I can do best more than anything else, because business management nilisomea vizuri nikamaliza, but connection ya job hakuna. My family members wenye wana involve in the field of business, like wenye wanaweza support bado sisi niseme tu sija get.
Yeah.
Juu wote wanajua nilimaliza shule, wote wanajua niko Nairobi, but sijapata yeyote mwenye ananiambia, job imepatikana huku, si ukuje.
Nice. Oh, but unajua the biggest industry sahii kwa dunia ni ya content creation. Unaona eh? So you're in the right field.
Oh.
Unaona eh?
Si ndio?
Keep at it until ijipe.
Yeah.
Okay?
Kitu kama hiyo.
Mimi nataka kukushukuru sana for coming through today.
Yeah.
But before tuendee hapo, kwanza nataka usalimie mbogi yako yote ile inasikiliza. Usikuwa ulikuja hapa na ukaambia watu wasikilize Rockers. Uliwaambia?
Niliwaambia kila msee, hata wengi wanani DM, bwana tunakusikiza, wananiambia hapo kwa nini inbox zangu za mtandao zote.
Yes.
Yeah.
Hebu wasalimie.
So first of all, mina big up my family members wote coming to Nairobi, na big up wase wa Mlolongo Actors. Na big up wase wa Mlolongo Actors, ndio hao ndio team yenye imenifanya nikafika mahali nimefika, like wamenijenga ki tuseme not financially but yeah, support, yeah.
Support.
Alafu mabeste zangu wote nimewasalimia. Kuna producer wangu bado anafanya mziki vizuri hapo Pipeline, anaitwa Ben Beats. Bado na big up juu hata kuna ngoma ingine amenitolea but sijai release. Mziki bado sijaacha.
Ukirelease ulete hapa tucheze.
Kabisa kabisa. Tashukuru kama mtanichezea.
We leta. Hii hapa sisi tu, kila kitu, everything goes.
Yeah.
Yeah? Si umeingia kwa industry ya creation?
Yeah.
You bring it.
Tashukuru sana.
Si ndio?
So na big up for Samore Tesoboy. Na big up Amoni Njeri, ni huyo ni dem mwenye mostly napiganga naye shoot.
Namuonaga.
Na big up IV, na big up Linda, na big up akina Loris wote. Keep on supporting me.
Yes.
Mbele ni kuzuri.
Kabisa.
Yeah.
Where do you see yourself in the future, maybe in the next 5 years?
Na bidii niko nayo na naona itakuwa fiti na nitakuwa somewhere like siwezi hata sema ni wapi, but I will be in a good place. Yeah.
This is beautiful.
Inshallah.
Kuna mtu maybe pengine ako pahali wewe ulianzia, ndo amekuja Nairobi, contract ya brother in law imeisha, anataka kurudi Bomet, but yeye ako Nairobi, anajiambia kenye nimekuja Nairobi kwa hii Nairobi. Sasa ako hapo anajiuliza a move tena arudi kule huyu mwingine anaenda ama abaki Nairobi, si ndio? Unaweza muadvise aje mtu kama huyu?
Naweza muadvise, najua Nairobi tulikuja kutafuta, na ukikuja kutafuta ufai kurudi nyumbani kama hujapata. Hiyo utakuwa failure juu mzazi pia anajua mtoto wangu atarudi na atarudi na kitu, at least atarudi kama amechange. So don't go back home, just hustle, hata kama situation ni ngumu aje, we continue hustling. Because hakuna siku yenye utasema ati success itakuja easy. Ni ngumu tu. Yeah.
Ni kweli.
Yeah.
Na unaisukuma mpaka ijipe.
Na inasukuma tuka hadi ijipe.
Beautiful.
Yeah.
Tezz, social media handles zako ni gani?
Facebook ni Tezz Montana, TEZZ Montana. Haya. TikTok ni Tezz Montana, YouTube ni Tezz Montana. Instagram ndio nimecreate bado ni Tezz Montana, bado iko young, bado haijagrow. Yeah, but Facebook, TikTok nimegrow.
Yes.
Ambapo kama kuna msee ako na biashara yake mahali ananisikiza, anaweza nipea tu ka job tu ya kufanya promotion, nimsukumie mboka vizuri.
Yes. Yes.
Yeah.
Na wewe ni Otero. Unaisukuma vizuri. Aende tu watch content yako. It's good.
Yeah.
It's good. Mimi nakwambia you have good content.
Thank you, thank you.
Keep at it, yeah?
Nashukuru sana.